Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika mahala hapa tukiwa na afya njema na tukiwa na amani. Hilo kwa kweli ni jambo la kushukuriwa sana. Lakini baada ya shukurani hizo, tuwashukuru wenzetu wa ZRB kwa kufika hapa na kutoa mchango wao baada ya kupokea zile kodi zetu ambazo zinasaidia pia kututengezea barabara zetu pamoja na huduma nyingine muhimu za kijamii. Lakini wakaona ipo haja sasa ya kufika katika mkoa wetu wa Kusini na kusaidia wananchi wenzetu ambao hasa wako katika na mazingira magumu. Karibuni sana na tunajali sana ujio wenu na tunakwambia ni msichoke, na sisi tutakuwa mabalozi wema kwenu.
Nipo hapa kumwakilisha Kamishna wa Bodi ya Mapato Bwana Joseph Abdalla Meza ambaye ameniagiza kufika hapa kwa mkuu wa mkoa wa Kusini kuweza kuleta ama kuwasilisha tunasema sadaka ndogo kwa ajili ya kuwapa wenzetu wenye mahitaji maalum kwa lengo la kwamba tusherehekee sikukuu hii kwa pamoja, na kwamba yeye binafsi ameguswa, Bodi ya Mapato Zanzibar imeguswa, Bodi ya Wakurugenzi imeguswa, na ndio maana akasema hichi kidogo tulichonacho basi tukigawe. Kwa hivyo tupo mkoa wa Kusini hapa kumkabidhi mkuu wa mkoa kile kidogo ambacho kimetayarishwa na Kamishna Bodi ya Mapato Zanzibar kwa lengo la yeye na yeye kuandaa utaratibu kuwafikishia watu ambao wana mahitaji maalumu ya hii bidhaa yetu. Hapa leo tumeleta bidhaa ya mchele, sukari, unga wa ngano na mafuta. Kwa hiyo nisiwe na mengi sana, kwa niaba ya Kamishna Bodi ya Mapato Zanzibar niseme kwamba nimefika hapa kumkabidhi mkuu wa mkoa bidhaa hii ili yeye afanye shughuli zake.
Siku chache zijazo nchi yetu au wananchi wake, hasa wale Waislamu, na kwa utamaduni wetu hata wasiokuwa Waislamu, wataingia katika sikukuu ya Idi el-Fitri. Na moja ya jambo muhimu wakati wa Idi kwa mujibu wa miongozo ya dini ni kwamba wananchi wanatakiwa wawe na furaha. Na ili furaha iweze kupatikana vizuri, basi wale vitu au vyakula vizuri. Na dini inatuongoza kwamba miongoni mwa vyakula vizuri ni vile vya kile chakula ambacho katika nchi husika kinakuwa ni chakula maarufu. Na kwa kwetu sisi hapa Zanzibar, wananchi walio wengi wamekuwa wakipenda sana chakula aina ya wali. Lakini mbali na wali, kwa kipindi cha sikukuu kunakuwa na mikate, maandazi na vitu vingine. Kwa hiyo niseme tu kwamba msaada huu ambao Bodi ya Mapato Zanzibar leo hii iliyokuwakilisha manager kwa niaba ya kamishna, kwa kweli tunaishukuru sana kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Kusini Unguja. Mumefikiria vizuri na kwa kweli mlichokileta tuahidi kuwa tutakifikisha kwa walengwa kwa madhumuni yaliyokusudiwa. Ninasema tu kwamba kama ulivyoeleza kuwa Bodi ya Mapato Zanzibar jukumu lake ni kukusanya kodi. Ukitazama kukusanya kodi na kutoa msaada wa chakula kama vitu ambavyo haviendani, lakini kumbe vina mnasaba mkubwa sana. Chakula hiki kilicholetwa kwa ajili ya watu wenye uhitaji maalum kinaashiria kwamba wananchi sote wa Zanzibar, sio tu wa mkoa wa Kusini Unguja peke yake, tunalo jukumu la kuhakikisha kuwa tunalipa kodi zetu kwa wakati ili kuiwezesha nchi kuweza kujenga miundombinu mbalimbali ya maendeleo yetu. Vile vile tutakapokuwa tunalipa kodi kwa wakati, tutaiwezesha Bodi ya Mapato Zanzibar kuweza kufikia malengo yaliyowekwa na serikali ya ukusanyaji wa kodi kwa gharama nafuu. Kwa hiyo mimi leo nimepokea chakula hiki nikiwa najiona kwamba wakati huo huo ninayo dhima ya kuhakikisha kwamba wananchi wa mkoa wa Kusini Unguja wanalipa kodi kwa wakati. Niwaahidi tu Bodi ya Mapato Zanzibar kuwa Mimi niko tayari kushirikiana nao bega kwa bega kuona wale ambao kwa namna moja au nyingine wanahalifu kulipa kodi, ama kwa wakati, kwa maana ya kuwa wanaichelewesha au kutokulipa kabisa. Niko tayari kushirikiana nanyi bega kwa bega, tupambane nao hao kwa maendeleo ya mkoa wetu na taifa letu. Lakini pia niwaambie wananchi wenzangu ambao tunawapelekea msaada huu, niombe sana, utakapopelekwa na wasaidizi wangu basi wapokee na watumie, lakini wakati huo huo waendelee kuliombea taifa letu liondokane na maradhi haya ya korona ambayo kwa sasa yameingia. Lakini pia waendelee kuliombea taifa letu amani na utulivu. Amani na utulivu hiyo iwe sasa, lakini na hata kwa baadaye. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu. Kwa maana hiyo kutakuwa na harakati mbalimbali za kisiasa. Wananchi waendelee kuwa watulivu, waendelee kuliacha taifa hili likiwa salama. Uchaguzi ni tukio linatokea mara moja kila miaka 5. Isiwe sababu ya kutugombanisha na kututenganisha wananchi wake. Tuliache tukio lipite, na mara linapopita turudi tuwe wamoja, tujenge taifa letu. Ndugu viongozi na wanahabari, niseme tu kwamba wananchi wangu au wananchi wenzangu wa mkoa wa Kusini Unguja wanayo faraja kubwa kupokea msaada huu, na niwaahidi kama ilivyo kwa misaada mingine, sio tu kuwa tutaifikisha kwa walengwa, lakini na walengwa wataitumia kwa malengo yaliyokusudia. Haitakwenda hii kwenye harusi, itabaki kwenye sikukuu na itatumika kwa ajili ya sikukuu. Na sisi tuna makundi mengi ya watu wenye uhitaji, hasa kwa wakati huu. Tuna kundi la watu wenye ulemavu, tuna kundi la wazee, tuna kundi la kaya maskini, tuna kundi la wananchi wenzetu waliopata athari ya mvua za masika, lakini vile vile tunalo kundi la niseme wananchi ambao wana uhitaji maalum. Makundi yote hayo kwa hiki ambacho kimeletwa kitawafikia. Nyinyi mmeita kidogo, sisi kwetu ni kingi sana. Tena mfikishie salamu kamishna, mwambie kwa kweli tumepata faraja kubwa sana, maana hatukutoka kusema kwa tunakuja kuwaombea wananchi, lakini nyinyi mulifikiri kwamba muwaone wananchi wenzetu na waweze kupata sehemu ya kile ambacho na nyinyi mmekipata kama ni faraja kwao. Ninaamini kuwa kwa kupata mchele na kila kitu hii kwa kaya ambazo zitabahatika, kwa sababu ni kaya 100 kwa hesabu niliyoambiwa, maana yake ni kwamba wataweza kutekeleza vizuri yale maagizo ya serikali ya kutotoka ovyo. Wataendelea kubaki majumbani, watatumia chakula hiki, watakuwa wamebakisha kupata kitoweo. Ninaamini kuwa Mwenyezi Mungu atajalia neema ya kitoweo waweze kuipata. Bahati nzuri shamba hakuna asofuga kuku, maana mpaka mie mkuu wa mkoa anafuga kuku. Kwa hiyo kila mtu huku anafuga. Kwa hiyo akikosa nyama ya ng'ombe atachinja kuku wake, kwa vile shapata mchele, unga, mafuta, sukari, hapo mambo naamini mazuri. Na wala hatokosa pesa ya hamira na chumvi. Vyote hivyo watapata. Kwa hiyo tunawashukuru sana sana kabisa, na niwaombe tu kwamba isiwe mwisho, huu uwe mwanzo wa kuendelea kufungua fursa mbalimbali kwa wananchi wa mkoa wa Kusini Unguja, ili kila wanapopata hizi fursa wataendelea kuikumbuka Bodi ya Mapato, wataendelea kukumbuka wao wenyewe na kukumbusha wengine kulipa kodi, na hapo maendeleo ya nchi yetu yataweza kupiga hatua kubwa zaidi. Ninakushukuruni sana na nikiri kuwa nimepokea vyakula hivi kwa ajili ya kaya 100, kwa maana ya seti 100 ya vitu vinne, na niseme kuwa tutatekeleza kama nilivyoahidi kuwafikishia walengwa kama mahitaji yalivyo. Mimi kwa kawaida nikipokea kama hivi, niseme kabisa na wakabidhi waheshimiwa wakuu wa wilaya, ili waheshimiwa wakuu wa wilaya nao waweze sasa kufikisha kwenye nyumba husika. Na kwenye hilo mara nyingi nimekuwa nikiwaagiza na wao wenyewe kama wawakilishi wa serikali katika ngazi za wilaya watimize wajibu huo kwa wao wenyewe kadri itakavyowezekana kuwafikia wananchi wetu, ili wanapokuwa na mambo mengine wananchi ya kuturejeshea serikali wayapokee na sisi tupate kuyafanyia kazi. Niseme tu kwamba mubarikiwe na niwatakie sikukuu njema, Idi Mubarak.